Unapomzungumzia Mo Dewji, Mohamed Dewji huyo hapa kwa maarufu hivyo, nazungumzia tajiri namba moja Tanzania, na sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati, huyu anashika namba moja. Niliwaambia kwamba Mo Dewji kama akitaka kujenga uwanja wa Simba ni swala moja dogo sana, kwa sababu level yake katika kumiliki uchumi na pesa uko juu kuliko mtu yoyote ambaye unadhania yuko hapa Tanzania. Na swala la uwanja nilikwambia itafika muda Simba itamiliki uwanja wake. Sasa ndoto imetimia. Mo Simba Arena Bunju. Sasa hivi Waturuki wameshaanza kutandaza zile nyasi kwa ubora ule ambao unatakiwa, yani standard FIFA level, level ya dunia, world class, na mambo yanaenda vizuri mpaka sasa hivi ninavyokuambia kwamba mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Waturuki wako site na wanamalizia tu kwenye kugrade nyasi na vitu vikae sawa kabisa kuhakikisha kwamba Simba msimu unaokuja anatumia uwanja wa nyumbani wa Mo Simba Arena kwa uzuri kabisa, kuacha kuhangaika na viwanja vya kukodi ambavyo vinatumia gharama nyingi sana kwa mwaka. Sasa unaambiwa huu ndio muonekano wa juu ambao Simba utakuwa anapiga kwenye uwanja huo akishirikiana na Jayrutty Company Limited. Jamaa huyo naye atatoa fungu kuhakikisha kwamba hicho kitu kinakamilika kwa wakati na Simba anaacha mambo ya kukodi kodi viwanja ambavyo vinamkosti pesa nyingi sana kwa mwaka, ambapo inapelekea klabu kwenda kujiendesha kwa hasara.